Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Ndugu zangu, katika bajeti iliyopita tuliweka tozo kwenye mambo ya fedha za mitandao. Haya yamepigiwa kelele sana, nimesikia, nimekaa na wataalamu, tumepunguza asilimia 30 ya tozo hizo, lakini nataka niwaambie kwamba tozo zitaendelea kuwepo na sitaki kuwaficha, kwa sababu tozo zile miezi miwili tuliyoanza nayo tumekusanya kiasi mlichokisikia kama kwenye bilioni 60 na zile zimepelekwa kujenga vituo 220 vya afya. Hivyo tunajenga wenyewe, na ndiyo siasa yetu ya Tanzania. Tunajitegemea wenyewe ili kuweka mkono wale wafadhili wanaokuja na masharti wasiweze kutuingilia mambo yetu. COVID, tusidanganyane, ipo, inachukua watu wetu. Kwa hiyo kama unataka kuendelea kuishi na kuugua bila maumivu makubwa, sikwambii ukichanja hutapata, utapata. Ukipata haina maumivu makubwa, na uwezekano wa kufa ni mdogo sana. Kwa hili kufa kupo, kila mtu atakufa, lakini kwa COVID uwezekano ukichanja unapungua. Kwa hiyo ni hiari yako kuchagua kuishi au kwenda na COVID. Mimi sikwambii lazima kachanje, hapana. Kila mtu ni mkubwa, ana akili yake. Kituo kiko pale, ukijihisi unakwenda kuchanja nenda, ukijihisi bado hutaki, wewe na maamuzi yako. Lakini ujue ukiipata we mmoja umemaliza ndani ya nyumba yako, manake utampa na mama, utampa na mtoto, utampa na nani, mambo yanakwenda.
Asante kwa kutazama OSTV.